Zaburi 108 mstari wa 13. 1, 2, 3. Rudia tena. Amen. Nasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atakanyaga watesi wetu. Baba, libariki jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijakwambia ukae. Dakika 10 zinatosha wewe kuhubiriwa ukiwa umesimama. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Na Mungu huyu ni Mungu wa Efatha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kwa msaada wa Mungu utatenda makuu. Mwambie mwingine, kwa msaada wa Mungu utatenda makuu. Mwambie mwingine, kwa msaada wa Mungu utatenda makuu. Waambie watu watano, nenda kafanye makuu, kafanye makuu, kafanye makuu, kafanye makuu, kafanye makuu. Iwe kwenye biashara, Efatha benki, foundation, mami, kafanye makuu, kafanye makuu, kafanye makuu. Maana sio kwa nguvu zake. Yuko tayari kufanya makuu. Nani yuko tayari kufanya makuu? Kama uko tayari, shangilia kwa Bwana wa mabwana. Yesu oye! Yesu oye! Yesu oye! Huyu Mungu anayetupa neema ya kufanya makuu ni Mungu wa Efatha. Ni Mungu wa Efatha. Na Mungu wa Efatha tunamjua kupitia Haleluya. Yesu oye! Mwambie nako wewe hauna Mungu mwingine. Hauna Mungu mwingine zaidi ya Mungu wa Josefati. Mwambie mwingine, wewe hauna Mungu mwingine. Shout amen. Maana babu yako alikuwa na Mungu wake, alikwama. Baba yako inawezekana naye alikuwa na Mungu wake, naye alikwama. Haleluya. Lakini Mungu wa Josefati tumemwona hajakwama, na wewe unashuhudia kwa macho yako. Haleluya. Shout amen. Matendo yake tumeyaona, maajabu yake tumeyaona, shuhuda zake tumezisikia. Na ni Mungu huyo huyo atakayekupa nguvu kwenda kufanya mambo makuu. Haleluya. Na anasema anapofanya mambo makuu, kuna wengine watainuka kinyume na wewe. Iwe ni shangazi, mjomba, serikali, nani, hiyo yeye Mungu haimsumbui. Akiwa anafanya makuu, anasema anakanyaga watesi wako. Anakanyaga watesi wako. Shout amen. Sasa usikasirike kwa sababu neno la Mungu linasema njia za Mungu njia za mtu zikimpendeza nani? Zikimpendeza Bwana, humpatanisha nani? Na adui zake. Sasa nikajiuliza, kama njia za mtu zikimpendeza Bwana humpatanisha na adui zake, Yesu ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini adui zake hakupatanisha na yeye? Kwa nini? Nikupe siri. Kuna adui wengine wanaachwa ili washuhudie maajabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maadui wengine wafanya nini? Wanaachwa ili kwamba Mungu anapokupa wewe kustawi na kunawili na kuona hayo maajabu yake, washuhudie se kwa kweli nilimzuia, lakini basi na simwezi tena. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya! Na ndio maana anasema anaandaa meza mbele ya watesi wako. Mbele ya nani? Kwa ukiona watesi wewe shangilia. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Napenda kukuagiza sawa sawa neno sema, nenda kafanye mambo makuu. Nenda kafanye mambo makuu. Nasema nenda kafanye mambo makuu. Hujanielewa, nimesema nenda kafanye mambo makuu. Yaani kuna wengine hapa hawajaelewa kwa sababu wameondoka nyumbani na hawajanywa chai. Ukaambia nenda kafanye makuu, anasema yaani mtumishi huyu haelewi tu. Mimi sijanywa chai asubuhi. Nimetembea kwa mguu mpaka hapa. Sijui lakini labda wewe, neno la Mungu linasema ondoa mashaka, nenda kafanye makuu. Halo? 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 Nani yuko tayari kufanya mambo makuu? Hebu shangilia kwa Bwana mabwana. Shangilia kwa Bwana mabwana. Shangilia, shangilia kwa Bwana mabwana. Haleluya. Haleluya. Hebu kwa dakika moja mbili zilizobaki, hebu nena mwenyewe nakwenda kufanya mambo makuu. Tangaza wewe mwenyewe nakwenda kufanya mambo makuu. Kwenye kazi, kwenye utumishi ulionao, kwenye biashara yako, kwenye nafasi ulionayo. Tangaza neno la Bwana kutoka kwenye madhabahu linasema kwa msaada wake na nguvu zake tutakwenda kufanya mambo makuu. Tangaza. Tangaza kufanya mambo makuu. Utafanya mambo makuu. Maana Bwana aliyeumba mbingu na nchi atakanyaga watesi wako, atakomesha wakuzuiao, atakomesha maadui zako. Utafanya mambo makuu. Nenda kafanya makuu. Nenda kafanya makuu. Nenda kafanya makuu. Watu wa Tanzania, watu wa Afrika, watu wa ulimwengu wamtukuze Mungu wa Efatha. Nenda kafanya makuu. Ofisi ulionayo imtukuze Mungu wa Efatha. Nenda kafanya makuu huko serikalini, imtukuze Mungu wa Efatha. Nenda kafanya mambo makuu, maana ni kwa msaada wake, maana ni kwa nguvu zake. Kama unaamini sema amen. Shout amen. Shout amen. Shout amen. Sawa sawa ulivyonena na imekuwa. Sawa sawa ulivyonena na imekuwa. Sawa sawa ulivyonena na imekuwa. Nenda kashuhudie makuu. Nenda kashuhudie makuu. Nenda kashuhudie makuu. Shout amen. Kama umesikia umepokea. Kama umeamini umepokea. Nenda kafanye makuu. Na mimi ni miongoni mwao. Si tu wewe, na mimi pia linanihusu, na mimi naenda. Haleluya. Haleluya. Unaweza kutabiria wenzako mwenyewe unajisahau. Mimi nimejikumbuka na mimi naenda kufanya makuu. Haleluya. Shout amen.
Ni juzi tu nilikuwa nasoma Biblia. Nikasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari chapter 15. Wafalme wa Pili 15 mstari ule wa kwanza mpaka pale wa 7. Tasoma haraka haraka. Katika mwaka wa 27 wa Yeroboamu mfalme wa Israel, Uzia mwana wa Amazia mfalme wa Yuda akatawala. Alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 50 Na miwili huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, kama yote aliyo babaye Amazia. Ila mahali pa juu hapakuondolewa. Nao watu wakaendelea kutoa sadaka za uvumba katika mahali pa juu. Bwana akampiga mfalme, akawa na ukoma. Hata siku ya kufa kwake akakaa katika nyumba ya pekee, na Yotham mwana wa mfalme alikuwa juu ya nyumba, akahukumu watu wa nchi. Basi mambo yote ya Uzia yaliyosalia, nayo yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Uzia akalala na babaze, wakamzika pamoja na babaze mjini mwa Daudi, na Yotham mwanaye akatawala mahali pake. Zakaria atawala Israeli. Nikamuuliza, Bwana una maana gani? Sasa nikakumbuka ya kwamba nilikuwa na babu yangu alikuwa ni padre wa Anglican. Yeye alizaliwa katika miaka 1800 na akafariki mwaka 1980 hivi. Alikuwa na Biblia yake nzuri sana ikiwa inaeleza. Na alipofariki Biblia ile alikabidhiwa mama yangu. Na mama alinipa ile Biblia mimi ni hifadhi. Biblia zile za zamani zinaelezea kwa nini hiki kimetokea. Kwa hiyo nikawa naisoma ile Biblia, nikaenda kufungua katika hicho kitabu. Akasema Uzia alimfurahisha Bwana, lakini ilifika mahali akabarikiwa sana, mabega yakapanda juu. Mabega yakapanda juu. Nikasema, kwa nini Bwana umeniambia hivi? Katika kipindi hiki Mungu anakwenda kutubariki sana Efatha. Anakwenda kutubariki kwa namna ambayo hatujawahi kuona. Maana wenyewe tunasema kila siku kwamba Bwana nibariki kiasi ambacho macho hayajawahi kuona, masikio hayajapata kusikia. Na mimi huwa nasema macho yatoe machozi na masikio yawashe kile watakachosikia unachokwenda kufanya. Lakini je, Bwana atakapokufikisha mahali pa juu sana, utakuwa mtu wa namna gani? Utakuwa mtu wa namna gani? Mahali ambapo kila mtu atashangaa, bado utafikia mahali ukajiona wewe ni zaidi ya Mungu, ya kwamba unaweza ukafika kwenye madhabahu ukafanya lolote. Ndio aliyofanya Uzia. Alitaka kwenda kufukiza, makuhani wakamwambia hapana, usichezee mahali hapa, ni patakatifu. Na Bwana akampiga na ukoma wa usoni. Na ukipigwa na ukoma lazima utengwe, ukae peke yako. Kwa hiyo ilimbidi atengwe. Siku ile ni juzi tu nikamshukuru Mungu kwa ajili ya babu yangu ambaye aliniachia hicho kitabu kikaweza kunifafanulia vizuri. Yeye alikuwa padri, hajaokoka. Kwa hiyo kama hajaokoka unajua yuko wapi. Lakini namshukuru maana aliniachia Biblia ambayo inaeleza vizuri. Na Mungu alinionyesha ile ngano imeiva. Oh, ngano ya Efatha. Umebaki muda tu wa kuvuna. Lakini ni wangapi watakapofika pale juu bado utasema haleluya, Baba nakushukuru. Ni wangapi watakapofika pale pa juu bado utamsikiliza mtumishi wa Mungu? Ni wangapi? Au utakuja na viatu vyako vichafu chafue madhabahu ya Bwana, maana umeshajiona kiatu chako ni cha dhahabu. Ni wangapi? Nilitoka kwenye kitanda nikakaa chini nikapiga magoti nikamwambia Bwana, nisije nikafanya hivi hata siku moja. Najua unakwenda kunibariki kwa namna ya ajabu, umenionyesha mambo makuu, lakini nisije nikafanya hivi hata siku moja. Nisije nikamsahau mtumishi wako, kwa sababu alinipitisha katika njia iliyo nzuri ambayo leo natembea kwa ujasiri, ni kwa sababu yake. Ni kwa sababu yake. Lakini wako ambao hata walikuwa wahubiri wazuri wakajiona wako tayari kuanzisha makanisa. Kidogo tu kipunje kile Bwana alichowabariki kuwa na sauti yenye nguvu, wakaona waanzishe makanisa. Jeuri iliyopitiliza. Je, tukiwa na mamilionea, mabilionea na matrilionea, maana wapo matrilionea na watatoka ndani ya Efatha, maana huo ndio utajiri wa hali ya juu. Mungu Akachukia, akampiga Uzia na ukoma, tena usoni, mahali panapoonekana. Maana akikupiga nao kwenye paja unaweza ukaficha, lakini usoni utafanya nini? Utafanya nini? Ni heri kumalizia vizuri. Ni heri kumalizia vizuri. Nasema hivi kwa sababu nawaona mamilionea wa Efatha, nawaona mabilionea wa Efatha, nawaona matrilionea wa Efatha, nawaona na shamba limeiva. Baba anasema limeiva, limeiva, tuko tayari kupokea. Lakini je, binti mmoja akanipigia akaniambia, nataka kuna kitu nataka kukuambia. Nikamwambia saa hizi ni saa 4 za usiku. Hapana. Akanipigia simu. Akaniambia, mbona Bwana ananionyesha wewe na uzao wako mtakuwa matrilionea. Nikamwambia nalifahamu hilo, japo kitambo kidogo tutaupokea. Nikajua Bwana ananikumbusha. Je, utakapofika pale utamkumbuka mtumishi wangu? Utamkumbuka? Nikaogopa hii sauti, kwa sababu nilipoanza mimi tulikuwa tu kwenye sebule, na ninakumbuka siku moja baba akamuuliza mama mmoja aliyekuwa anatuhifadhi, akamwambia Mungu anakwenda kubariki, anakuambia je, utabaki hivyo hivyo? Mimi naikumbuka sana, huwa sisahau kama sivyosahau vitu vya utoto. Akamwambia utabaki hivyo hivyo ukiwa unamshangilia Bwana kila siku. Hayupo leo hapa. Maana unaweza ukasema mimi sitakuwa hivyo, lakini hao ni watu waliokuwa karibu kabisa na mtumishi, hawapo leo hapa. Maana wameona wamefika mahali fulani na kumbe hawajafika. Efatha, tunakwenda kubarikiwa. Tunakwenda kubarikiwa. Maana sisi ni uzao wa kifalme. Lakini ole wako ukamsahau Baba, ukamsahau Mungu wako aliyekuumba. Nikamwambia Mungu asante kwa kunikumbusha, kwa sababu kwa kunikumbusha hili mimi ni tayari trillionaire on the pipeline. Yani ananiweka sawa sawa. Unajua baba kama anavyoandaa sasa hivi, Mungu anakuandaa, anakukumbusha, anakuonya mapema. Namshukuru Mungu amenipa watoto wenye akili. Kila mmoja anafikiria biashara ya hali ya juu sana, mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Hapo ananiambia mama, pesa iko hapa hapa, pesa iko hapa hapa, ni akili tu. Wananifurahisha sana. Yule Samuel mtoto wangu wa mwisho, lakini wa kwanza sio wa mwisho, kuna dada yake mwingine wa mwisho. Yeye aliniambia unataka nini? Write down map ya kile unachotaka, huwezi ukaenda bila map. Na nikakumbuka sana hayo maneno, inawezekana yeye asikumbuke. Akaambia write down mama, everything is here, money is here, lakini akili ikafunguke. Kwa maana hiyo fedha iko hapa, sisi tutakwenda kuwa matrilionea, lakini Bwana anasema je, utanikumbuka? Utanikumbuka? Au nitakwenda kukupiga ukoma kama Uzia? Utanikumbuka? Au nitalazimika kukukatakata na kukumaliza? Utanikumbuka? Utamkumbuka mwanangu Josephat, maana ameumia ili kuweza kutufikisha hapa tulipo. Alipita kwenye maumivu ili kutufikisha hapa tulipo. Je, utakumbuka? Oh, natamani ukumbuke. Natamani utakapofika nyumbani ukalilie hili ya kwamba Bwana, najua ninakwenda kuwa tajiri, lakini nisije nikanyanyua mabega nikadharau. Maana tumeshaona waliobarikiwa kidogo tu wakaleta dharau. Nimekaa na baba miaka 19. Miaka 19. Na sijawahi, Mungu wangu ni shahidi, kumdharau yule baba na mama hata siku moja.
Hata niambie saa ngapi nakuhitaji hapa, nitakuja. Nitaacha kila kitu akiniita. Na nimemwambia baba, adabu yangu kwa baba huyu ikabaki pale pale, na baba itabaki, mama itabaki, maana nayeheshimu mafuta.
Ajabu sana. Mwambie jirani yako, kama utaishi katika wokovu miaka yote na ubadiliki, utakuwa ni mtu wa ajabu. Maana neno kusudi lake ni kutubadilisha kufikia cheo cha imani cha kumfahamu sana mwana wa Mungu. Amen. Kwa hiyo tunakuja mahali hapa ili tuweze kubadilishwa, neno litubadilishe, neno litumulikie, kwa sababu lenyewe ndio nuru. Kwa hiyo tupate kumulikiwa, tuweze kutembea na liweze kutuangazia katika njia zetu. Fungua pamoja nami kitabu chako Biblia katika kitabu kile cha Methali. Wakati huo unafungua, niseme tu mimi ni baba wa watoto watatu, nina mke wa Kichaga. Mimi mwenyewe ni Mbondei, mke wangu ni Mchaga wa Kimachame. Mimi mwenyewe ni Mbondei na watoto watatu. Haleluya. Mungu ni mwema. Kwa hiyo nimesimama mbele yako, yeye yuko, nimemwacha Mbeya akiendeleza kazi nyingine. Amen. Fungua pamoja na kitabu cha Methali, Methali 3. Methali 3. Tutasoma mistari ile minne pale ya kwanza kabisa. Methali 3 tutasoma mistari ile minne ya kwanza. Naomba tusome pamoja. 1, 2, 3. Tusome. Sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unajua hapa wote tuko hapa sisi, Bwana ametupa neema, tumefanyika wana. Tumefanyika wana kwa kuwa tumeliamini jina la mwana pekee wa Mungu ambalo lilikuja kwetu. Kwa hiyo tumefanyika mwana kwa sababu tuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Sasa neno la Mungu linatuelekeza katika kweli, linatuelekeza katika yaliyo mema kwetu. Ili neno liko kwa ajili yangu mimi, ili mimi niweze kufahamu kile ambacho nitakuwa nifahamu sasa na kusudi la Mungu. Anasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Anasema maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya moyo kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tumekuja sheria za Mungu tunazisikia na tunazipata pale watumishi wa Mungu wanapohubiri, wanapotufundisha. Pia tunazipata tunapokuwa tukisoma neno la Mungu. Tumepata maonyo mbalimbali, maelekezo mbalimbali. Zile ni sheria na ni amri. Lakini neno la Mungu linatuambia, linakwambia wewe uliye mwana, uliyekubali kuwa mwana. Anasema mwanangu, usisahau. Ni msisitizo huu. Mwanangu, usisahau. Lakini sio usisahau tu, bali pia mwanangu uzishike. Kwa hiyo kuna kushika na kuna kuto kusahau. Kuna mambo mawili. Ushike na usisahau. Nini? Amri na sheria. Amri za Mungu na sheria ya Mungu. Tukisoma neno la Mungu linatuelekeza katika amri na sheria. Tunajifunza. Tunapokaa mbele kama hivi mbele za Bwana, watumishi wa Mungu wanaposimama, tunafundishwa na tunaelekezwa kuzishika amri na sheria. Lakini kwa nini tunaenda mbele za Bwana? Na kwa nini tunajifunza kuzishika hizo amri na sheria?
Ule mstari wa pili ndio anaelezea kwa nini anatuelekeza, kwa nini anatusisitiza tushike amri na sheria. Anasema ndizo zitakokuongezea miaka ya uzima na amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma huo mstari wa pili unasemaje? Some 1 2 3. Okay. Kwa hiyo kumbe tukishika sheria za Bwana, tukishika na amri zake, anasema hizo ndizo zitatuongezea siku na miaka ya uzima na amani. Kwa hiyo hatupati siku nyingi kwa sababu tunaomba sana. Hatupati siku nyingi kwa sababu tunanena kwa lugha sana. Tunapata siku nyingi kwa sababu tunazishika na kuto kuzisahau sheria na amri za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, leo hii nikitaka nisife mapema, ili nisife mapema, ili niwe na afya, magonjwa yakae mbali na mimi, ni lazima niwe mtu wa kushika sheria na kuto kusahau amri. Lazima niwe mtu wa kutafakari sheria za Mungu. Leo hii tunatamani tuwe na afya muda wote. Tunatamani tudumu katika afya na tushuhudie wengine kwamba mimi tangu nilivyokuwa mwaka fulani sijaumwa. Sawa, utaponyeka na nini? Nini kitakuponya? Nini kitakuondoa katika magonjwa? Nini kitakuondoa katika mateso ya mwili, mateso ya kifamilia? Anasema mwanangu, uzishike sheria. Sasa tunazipata wapi hizo sheria? Neno la Mungu ndio sheria. Neno la Mungu ndio amri. Na imefika mahali Biblia inatuambia, anasema Daudi akasema hivi, neno lako ndio taa. Kwa hiyo ili tutembee katika uzima, lazima tuwe na neno linatutembeza katika uzima. Ili tuwe na afya, lazima tuwe na neno ambalo linatupeleka katika afya. Haleluya. Na hata hivyo huwezi ukaomba kama una neno. Kwa lugha nyingine, ukisema unaomba sana bila kuwa na neno, wewe ni bure. Kwa sababu gani? Neno ndio linakuongoza katika maombi. Neno ndio linakuongoza katika maisha kwamba uishije. Hizo sheria na amri ndio zinatuambia kwamba sasa okay, wewe kama mwanangu, kama mtu ambaye umeniamini mimi, utakaa katika mpango huu mbele za Bwana. Haya na haya hayakuhusu. Haya na haya usiyatende. Tembea katika njia hii. Anasema neno. Kwa hiyo ilifika mahali Mungu ilibidi aondoe, yani macho haya yaondoke katika kuangalia, kwa sababu macho haya ni maoga, yanaogopa mambo mengi, yanaangalia vitu vingi visivyofaha. Kwa hiyo ilibidi ni Mungu abadilishe, achukue neno liwe mwanga wa miguu, liwe mwanga wa miguu. Kwa hiyo miguu inapotembea neno linaongoza miguu, sio tena macho. Kwa hiyo miguu ikiongozwa ndio inajua inanipeleka wapi, mahali pa mafanikio, mahali pa kuinuliwa, sio mahali pa kushushwa. Maana macho yananipeleka mahali pasipofaa. Lakini imefika mahali neno limebadilishwa, limekuwa sasa ni mwanga wa njia. Kwa hiyo miguu inamulikiwa, sio macho tena. Wewe fikiria sasa, neno so nuru ya macho ni miguu, njia inapotembea. Kwa lugha nyingine, lazima neno langu liangaze njia ninayopita. Lazima neno ninaposoma niangalie njia zangu na neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema neno ni mwanga wa njia zangu. Ina maana njia, ina maana miguu ndio inapita njiani, sio macho yanapita njiani. Kwa nikitembea lazima nijue neno linaniongoza nini katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema ili hizi sheria ambazo ndio neno linatuangazia, sheria ambayo ndio neno linatuangazia, anasema hivi ndio inatuongezea wingi wa siku. Muulize jirani yako, unahitaji kuishi siku nyingi? Ni sheria na amri, kutokusahau na kutokushika. Yaani kutokusahau na kuzishika. Sheria na amri. Imefika mahali tumekuwa tukifarijiana. Mimi nasema hivi, sisi ambao tunamjua Mungu tuambiane ukweli. Wale ambao hawamjui Mungu wafariji unavyoweza kuwafariji. Ukifika kule unawaambia kwamba unajua haya ni mapenzi ya Mungu, ameenda.
Mapenzi ya Mungu ameenda. Mungu ametoa, Mungu ametoa. Ni kweli Mungu ametoa? Biblia inaniambia hivi, kama nahitaji kuishi siku nyingi, niwe na miaka ya uzima na amani. Sio niishi siku nyingi nitese wengine. Sio niishi siku nyingi niwe tegemezi kwa wengine. Niishi siku nyingi nikiwa na miaka ya uzima na amani. Lazima nitafakari neno la Bwana. Na anasema hivi, nitaishi siku nyingi na nitakuwa na miaka ya uzima na nitakuwa na amani. Sasa sitakuwa na uzima tu alafu amani sina. Na amani itakuwa na mimi. Kwa hiyo nikiwa na amani ina maana siku zote nitaonekana kijana. Unajua sio watu wanaozeeka wamezeeka, ni kwa sababu tu wana matatizo, wana mateso moyoni. Bwana asifiwe. Yesu oye. Kwa hiyo hapa hakuna hata mmoja anataka kufa saizi. Hamna hata mmoja anataka kufa vifo vya mapema, hamna. Lakini tunapataje je? Kwa sababu tunajifungia ndani, tunafunga siku 7 kavu, tunafunga siku 41 kavu, siku 40 kavu, ndio tunapata miaka mingi ya uzima? Hapana, miaka ya uzima tunaipata pale tu tunapolitafakari, tunapolisoma neno la Mungu na kulishika. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nena kwa lugha unavyoweza kunena kwa lugha. Wewe omba unavyoweza kuomba, lakini ujue hayo yote yanaongozwa na neno. Ndio maana akasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, neno naye alikuwa Mungu. Hakuna chochote kilicho kufanyika pasipo huyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ina maana lazima, ni lazima neno liwe sehemu ya maisha yetu. Mwambie jirani yako, lazima neno liwe sehemu ya maisha yako. Tunahitaji kuishi sisi. Na tunahitaji kuwa na afya. Unajua usipokuwa na afya hata utumishi kwa Mungu unakuwa mzito, unakuwa mzigo. Kwa sababu utaanza kuumwa, utaanza kulalamika pale kitandani. Nikawa nawaza, nikasema okay, kumbe inawezekana ulikuwa uelewi. Lakini sasa ugonjwa ukaukamata huko kitandani. Sasa nini kinakuponya? Lazima uitishe neno pale, uitishe Biblia. Jamani, naombeni Biblia nitafakari. Sasa swali, unaweza kutafakari wakati kiuno kinauma, mgongo umebana? Sasa ndio hapo sasa unatakiwa uanze kutafakari neno kabla hujaenda kitandani. Kwa hiyo ukifika kitandani lile neno ndio linafufua huko ndani, linakutoa kitandani na kuweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ina maana lazima tutembee katika neno. Tukae na neno. Haleluya. Unajua ibada ya pili nikashangaa, Mtume anaambia na wainua wachungaji, anaambia haya utahubiri dakika 10 10. Kwa hiyo wachungaji hapa wahubiri dakika 10 10. Hawaelewi, wanajua wamekuja kuabudu, wanafika hapa wanaambiwa utahubiri dakika 10. Alafu kakae. Sasa hizi dakika 10 utahubiri, unafikiri utahubiri kwa sababu unahubiri? Bwana Yesu asifiwe. Hautahubiri kwa sababu siku zote unahubiri. Unahubiri kwa sababu kuna kitu huku ndani kitakwambia hubiri kitu fulani, kwa sababu kipo huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima uwe na akiba la hiyo neno, liwepo akiba huku ndani ambao wakati wote ukiamshwa unaweza ukalitamka. Haleluya. Sio ile unakutana na mtu anakuambia hebu nipe neno, unaambia sijajiandaa, sijasoma Biblia leo. Unatakiwa umpe neno ambalo ulisoma mwaka juzi. Ulisoma nini mwaka juzi? Je, unakumbuka ulichosoma mwaka juzi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema hivi, mstari wa 3. Anasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako. Ina maana ukiwa unasoma neno unaingia katika hatua ya kupata miaka, siku za kuishi nyingi na miaka ya uzima na amani. Wakati huo ukiwa umepewa neema hiyo ya miaka ya uzima na amani, lazima uwe mtu wa kujikagua kila wakati. Je, njia zako ziko sahihi? Je, uko sawa sawa? Je, lile neno uliongea na mwenzako jana ni sahihi? Je, lile jibu ulilomjibu mwenzako ni sahihi?